Na kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram na ameweza kuposti hapa kitu ambacho kiukweli kimezua gumzo kweli kweli, na watu wanasema kwamba inawezekana hapa likawa ni jibu la moja kwa moja kwenda kwa HARMONIZE. Na Kajala msimamo wake inavyoonekana ni no, yani ni hapana kurudiana na HARMONIZE. Na tunafahamu siku ya jana nimetoka kuletea story Mwijaku alivyopambana kuhakikisha kwamba anamuomba Kajala msamaha. Watu wengine wakawa wanamwambia kwamba Mwijaku piga magoti Kajala aweze kupitisha msamaha, lakini Mwijaku aliweza kukataa na kusema hapana bwana, haturuhusiwi hilo. Hapa ni msibani, haturuhusiwi, sio vizuri kuanza kupiga magoti na kumuomba, lakini Kajala msamehe HARMONIZE, kijana anateseka, kijana anahangaika, kijana anaumia sana. Lakini Kajala hakujibu lolote na hakutaka kuongea chochote pia kuhusiana na swala zima la gari, kwa sababu aliweza kuulizwa, bwana, vipi kuhusiana na gari ambayo HARMONIZE alisema amekununulia, ulipewa au ulikataa baada ya kupewa au ilikuwaje au kuiona kabisa? Na Kajala aliweza kusema kwamba hapana jamani, hayo mambo hapa tuko msibani, yana muda wake, sehemu yake nyingine ya kuzungumzia, lakini sio sasa hivi hapa msibani. Tukitoka msibani tukakutana sehemu zingine zingine huko, basi tutazungumza hayo mambo ya gari na nini na vitu kama vile, lakini tu ilikuwa ni janja janja kwa sababu hataki kumpa attention au kutoa attention ya kwa HARMONIZE kwenye kitu ambacho anakuwa anakifanya. Mpaka sasa hivi hatufahamu gari iko wapi, na Kajala anaonekana ile gari hana, hakupewa. Unaona, sasa sijui alikataa au HARMONIZE ilikuwa tu ni kiki za hapa na pale. Sasa Kajala kitu ambacho amekifanya leo kupitia akaunti yake ya Instagram ni ameposti hapa, haya ni maparachichi au sio, mawili ambapo yalikuwa kwenye mti, moja limeoza alafu moja bado zima. Alafu akaja akasema kwamba a perfect example that being alone is better than being with the wrong person. So anasema kwamba huu ndo mfano ulio halisi, halali, perfect, mfano kamili, safi. Anasema kwamba unaoonyesha kwamba ni vyema zaidi kuwa peke yako kuliko kuwa na mtu ambaye si sahihi kwako. Ni vyema zaidi kuwa peke yako kuliko kuwa na mtu ambaye si sahihi kwako. Ni kitu ambacho ameweza kukiandika Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram, na hapo unaweza ukaona kabisa na ukakubaliana na mimi kwamba yes, Kajala Masanja kwa namna moja au nyingine atakuwa kamlenga HARMONIZE, atakuwa kamlenga HARMONIZE kwamba si mtu sahihi kwake, si mtu sahihi kwake kwa sababu ya yale mambo ambayo yaliweza kutokea kipindi cha nyuma ya kutaka kuku na mayai yake. So Kajala labda hiyo kitu inakuwa pia kwake ni ngumu sana akikumbuka hayo, kwa sababu watu pia kwenye comment section wanakuwa wanasema sana kwamba hivi kwa mfano Kajala ikitokea amerudiana na HARMONIZE, Paula pamoja na Kajala mwenyewe, kwanza Paula na mamake watakuwa wanaonanaje, lakini vile vile Paula na HARMONIZE watakuwa wanaonanaje, kwa sababu watu wanadai kwamba Paula alishaona utupu wa HARMONIZE. Mtu ambaye Kajala akisema kwamba arudiane naye basi atakuwa ni baba kwa Paula. Kwa heshima kidogo pale haitakuwa kubwa kama ile ambayo alikuwa HARMONIZE anapewa kipindi cha awali ambapo Paula alikuwa hajaona utupu wake. Sasa Kajala baada ya kuandika hivyo kwamba a perfect example that being alone is better than being with the wrong person. Huyu akaja akasema kwamba hapa hakuna dalili kabisa ya kukubaliwa mtu. Hapa hakuna dalili kabisa ya kukubaliwa mtu. Of course. Hata mimi naliona hilo 100% kwamba dalili ya kukubaliwa mtu I say ni ndogo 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 sana. Dalili ya kukubaliwa mtu ni ndogo ndogo sana kwa sababu Kajala Masanja msimamo wake unaonekana ni mkali sana. Ni mkali sana. Lakini sasa katika huo msimamo ndo hivyo, watu wengine wanakuwa wanastukia mchezo na kuona kweli hapa huu ni msimamo kweli au kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu Kajala laiti kama huu msimamo angekuwa anauonesha hata katika matendo, basi leo HARMONIZE asingekuwa tena na uwezo wa kumzungumzia Kajala kwenye mambo yake ya mitandao, mara sijui nini, mara sijui nini, mara sijui nini, au sio? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu naye anatuchanganya tu.
Kwa sababu kwamba subiri basi Pasaka ishe jamani, maana Pasaka ndo kwanza inaanza leo siku ya Jumapili tarehe 10 na saba, tarehe 17 leo ni Pasaka. So huyu hapa anasema kwamba subiri basi hata Pasaka ishe kidogo jamani, alafu matashtiti yao ndo yaanze. Kwa sababu kwamba kabisa hata mimi naona kabisa mzee kwamba hapa Nchumali imekula kwake. Kwa sababu kwamba jililieni nanyi, kwamba jililieni ninyi na nafsi zenu. Kwa sababu kwamba kwanza sijui jamaa anataka nini aisee. Kwanza lizee sema wowowo ndo zinamvuruga. Kwamba sema wowowo ndo zinamvuruga njomba Nchumali. Hizi mwenyewe alishagawahi kusema hilo kwamba kuna watu watakuja wataanza kuniambia, oh, namhangaikia mwanamke kwanza mzee, unamhangaikia mwanamke sijui amekuzidi umri. Lakini HARMONIZE anasema kwamba mimi ninachoangalia ni furaha ya moyo wangu, na siangalii mtu fulani kaniambia nini, mtu fulani kaniambia nini. Mimi ninachoangalia ni furaha ya moyo wangu. Kwa maana yake sasa, mambo kama hayo ambayo watu wanayasema, HARMONIZE mwenyewe aishaga sema toka kitambo kwamba najua kuna watu wa aina hii watakuja na wataanza kuniambia, lakini mimi kitu ambacho nakiangalia ni furaha ya moyo wangu. So kama huyu hapa anasema sijui HARMONIZE anapagawa na nini, mtu mzee, mtu mwenyewe kwanza ni mzee, au wowowo hilo ndo linalomvuruga. Kwa sababu kwamba labda Paula aachane na Rayvanny ndo KAJALA atarudiana na HARMONIZE. Kwa sababu kwamba kwani wako pamoja? I doubt. Kwa huyu hapa anadhani hisi, anahisi kwamba hata Paula pamoja na Rayvanny huenda hawako pamoja. Huyu mwingine akaja akasema kwamba really? Anasema kwamba okay, huyu akaja akasema kwamba kwani bado wana date jamani Paula na Rayvanny? Akaja akasema ndio. Akaja akasema kwamba ndio, just wapo secret tu, sasa hivi hawataki ule umbea wa watu. Kwa sababu kwamba really sidhani huyu ana roho ngumu sana, mwenzake amejitahidi. Kwa sababu kwamba we na Vanny Boy kahonga V8 ya milioni 200 mama mkwe huko baada ya HARMONIZE kukodi kagari kake kale, ndo maana analinga sana huyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba HARMONIZE angeachana naye tu jamani, nimemuona live kazeeka sana, atafute vijana wenzake bwana. Kwa sababu kwamba yani sana, hata mimi nimemuona analinga mtu kazeeka kachunda. Kwamba HARMONIZE bwana, na japo wanasema watu kwamba jana tulimwona msibani kazeeka kweli kweli, HARMONIZE angeachana naye tu kwa sababu kachunda. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.